Wilbert Chambulo, mimi ndio mwenye mkoa wa Arusha. Ukisikia utalii ndio niulizie mimi. Mimi ni mwananchi ndio, lakini mimi ndio mwenyewe sasa mwenye sekta ya utalii. Mimi ni mwenyekiti wa sekta ya utalii Tanzania, inaitwa TATO, Tanzania Association of Tour Operator, ambapo leo hii tumekuja hapa kumpokea mama, na ni kazi ya siku moja leo, kutwa nzima ni kazi yake tu. Tumekuja kumpokea, kumwambia asante sana kwa Royal Tour alitusaidia kutufanyia, na biashara zetu zimepanuka, biashara zetu zimeongezeka, kila mtu yuko na raha. Kwa hiyo tumekuja hapa kumpa asante, tumekuja kumwambia asante mama, tunashukuru. Kwa hiyo tuko hapa, tuko magari yako hapo, unafikiri umeyaona 500 na yote yana stika ya TATO, na ni ili kutoa shukrani. Hatuwezi kumshukuru kwa njia nyingine, lakini kuja kumpokea nafikiri hiyo ndio tunaweza, tuna uwezo nayo na kuchapa kazi. Mama alivyoingia madarakani aliruhusu ile mambo ya chanjo, mambo yakawa smooth. Kwa hiyo wageni wa nje wakatuamini, wakaanza kuja kwa wingi. Sasa kutokea COVID, pale COVID tulikuwa sifuri. Tumerudi kwenye uchumi ule ambao tulikuwa nao wa kawaida wa utalii. Lakini baada ya hapo sasa, maana yake 2022, 2023 na 2024 tumegrow. Na hiyo nasema na hadharani kwamba tumegrow, tumekua kwa asilimia 20 kila mwaka kutokana na hiyo smoothness, hiyo njia, kwa sababu kuruhusu chanjo ni kitu kimoja, lakini wewe kumbuka kwamba Mheshimiwa Rais pia amesafiri nje. Kusafiri nje maana yake sio kwenda kutalii, ni kwenda kuwakaribisha watu, njooni Tanzania, tuko karibuni, milango iko wazi. Kwa hiyo ile pia inachangia. Unajua utalii ni mtambuka sana, ni kitu kikubwa sana. Sasa ukijaribu ku specify moja moja uwezi, unaichanganya jumla.
Kwanza tunamsifu na kumpongeza Mheshimiwa Paul Makonda. Tangu amekuja amehangaika sana na kuwasikiliza kero za watu. Ametengeneza inaitwa mobile clinic ya kusikiliza malalamiko ya watu mpaka kule kijijini. Hiyo tunatoa kwa sababu ukitaka kwenda na kuleta mabadiliko, kuleta maendeleo, basi wasikilize wale ambao unawaongoza. Lakini ya pili alileta pia afya, ameangalia afya za watu. Kuna madaktari bingwa ambao wamewaleta na wamefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba afya ya watu hao wa Arusha ambao wanahitajika kufanya kazi imeanza kuchajusha. Lakini pia amefanya hii kazi ya kuleta inaitwa Land Rover Festival, inaenda kwenye line ya mambo ya usafiri. Kwa hiyo anajaribu kuchukua kitu moja moja kuhakikisha kwamba Arusha inaamka, Arusha inakuwa na vivutio vingi, na Arusha kama Arusha, hata tukisema kwamba Tanzanite iko Manyara, lakini hakika ni kwamba sehemu kubwa madini hayo yako Arusha. Kuna mbuga za wanyama, kuna watu wengi watakuwepo. Kwa hiyo amekuwa naye ni chachu kabisa kuhakikisha kwamba ndoto ya Mheshimiwa Rais inafikiwa na anaitekeleza kikamilifu, sio kwa kuagiza, yeye mwenyewe kushiriki katika hatua zote hizo. Na uzuri kwamba tunashirikiana naye, milango iko wazi katika kumshauri na vitu kama hivyo.